Kiimani na kukuhimiza kimaisha.
Basi Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ni mara tena nashukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima ambao amenipa mimi pamoja na wewe. Lazima tumutukuze, tutende kazi yake na huduma yake iendelee. Na siku ya leo nimetaka tuzungumzie mambo kuhusu mfungo. Nimetaka tujifunze kuhusu mfungo, maana mfungo imekuwa swala tata ambayo limeweza kusumbua watu wengi. Kuna baadhi ya watu haelewi mfungo ni nini, haelewi maana yoyote kuhusu mfungo. Ndiposa nimejitokeza mahali hapa ili nikaweze kujifunza na wewe mpendwa ambaye unanitazama sasa hivi, tujue maana ya mfungo ni nini. Basi kabla hatujaanza, tutaita uwepo wa Mwenyezi Mungu uwe nasi kupitia kwenye maombi. Tuamini. Baba Mtakatifu, ni katika jina la Yesu na kutukuza na kuinua kwa ajili ya masaa haya ambayo umeandaa Bwana, nizungumze na mtazamaji wangu ambaye ananitazama sasa hivi. Mungu, nasema unitumie kama chombo Bwana, naomba ukanitumie kama chombo, na msikilizaji wangu na mtazamaji wangu Bwana akapate kupata huu ujumbe uwe msaada juu yake Bwana. Zaidi ya Bwana, nachukua wale ambao wanapitia katika changamoto, wanapitia katika vita mbalimbali Bwana, na wakabidhi mikononi mwako, wacha ukasimame nao kwa watetee na kuwaondolea kila minyororo ya mwovu shetani na pingu zote za mwovu shetani ukapate kuondoa. Ni wewe tu Mungu usiyeshindwa, Mungu mwenye nguvu, inuliwe ukaabudiwe. Ni asante kwa kuwa unastahili sifa, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai naomba na kuamini. Amen. Basi mtazamaji wangu, siku ya leo jinsi nimesema, nimetaka tujifunze haraka haraka katika mfungo, maandiko tuone mfungo ni nini. Na leo niko na hubiri, niko nafunza, si hubiri. Nataka tujifunze tu polepole tuone maana ya mfungo ni nini. Na hapa katika maandiko tunajifunza ya kwamba mfungo au kufunga au fasting ni msalaba. Kwa nini mfungo huo msalaba? Mfungo ni msalaba sababu kufunga sio jambo chepesi wala sio jambo rahisi. Kufunga ni jambo ambalo limekuwa jambo ngumu kwa baadhi ya watu, na ni jambo ambalo linatekelezwa tu na baadhi ya watu ambao wanaamini Mwenyezi Mungu zaidi. Lakini natambua ya kwamba hata waumini wengi zaidi, wachungaji wengi na waumini wengi, kufunga ama mfungo imewatisha, hawaifanyi. Ndiposa nimekuja mahali hapa tuzungumze na wewe namna ya mfungo, tujue mfungo ni nini. Na kabla haujaanza mfungo wako, unaufanyia huu mfungo maandalizi. Unaufanyia maandalizi. Kando na hilo, hakuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu atakutendea pasipo na maandalizi. Kile chochote unachokihitaji lazima kuwe na maandalizi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lazima uwe na maandalizi ili Mwenyezi Mungu akapate kukutendea. Na kuhusu maandalizi utajifunza katika kitabu cha Amos. Amos mstari ni wa 4, mlango ni wa Amos mlango wa 4 mstari wa 12. Tuone Mwenyezi Mungu hapa tunajifunza nini kutokana na mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Andiko linanena hivi: basi nitakutenda hivi, e Israeli, na kwa sababu nitakutenda hivi, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako, e Israeli. Hapa tunaona kwamba pasipo na maandalizi ama kujiweka tayari, hakuna lolote litakalofanyika. Lazima kila jambo ufanyie maandalizi. Ndiposa nazungumzia hapa, kabla haujaanza mfungo wako lazima uwe na maandalizi. Mfano namaanisha kama utaanza mfungo wako siku 3 mbele, lazima uanze leo kuombea ule mfungo kwamba Mwenyezi Mungu nitie imani, nitie nguvu, ili nitakapoanza mfungo huu wangu Bwana niukamilishe kwa njia inayostahili. Maandalizi yafaa ya kuwepo. Na kando na maandalizi, utakuta kwamba kuna vitu ama baadhi ambavyo vitu ambavyo inaambatana na mfungo. Na hizi vitu, ya kwanza ni lazima kuwa na malengo. Katika mfungo lazima uwe na malengo. Hakuna mfungo ambao utaanza kufunga bila malengo yoyote. Lazima kuna jambo ambalo limekusukuma uingie katika mfungo. Na hilo jambo ndio lengo ambalo nazungumzia.
Sasa hapa lazima uwe na malengo katika mfungo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tumejifunza katika Mithali 28. Mithali 28 mstari wa 19. Mstari ni wa 19. Bwana Yesu asifiwe. Inasema hivi: alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kumtosha. Hapa tunaona kwamba kila anayelima shamba lake atakuwa na chakula tele. Kila anayelima shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuuzi atakuwa na umaskini wa kumtosha. Kumaanisha unayefanya bidii katika huduma, katika kazi ya Mungu, lazima majibu utakujibiwa, utakuwa na majibu tele, mafanikio yatakuwa tele. Sasa unapofanya bidii katika mfungo, katika mambo baadhi ya Mwenyezi Mungu, mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameweka, kuna mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu atakujibia zaidi kuliko yule ambaye huwa anakaa tu, hajui mfungo nini, hajui maombi nini, hajui kanisa ni nini. Bwana asifiwe. Sasa hapa nimejifunza hilo na maandiko mengine naenda haraka sababu ya muda na vitu ambavyo nafaa tujifunze ni vingi wapendwa. Sasa wewe kuwa tuna kitabu na kalamu. Kuna baadhi ya vitabu ambavyo nitapitia, kuna vitabu vingine sitaweza kupitia sababu ya muda, lakini nitakwambia ili kuweza kupitia. Kitabu kingine kuhusu malengo ni Luka Mtakatifu mlango wa 18 mstari wa 40 hadi 42. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Sasa hapa kuhusu malengo, hiki kitabu kinasema hivi. Nimesema Luka mstari wa 18, Luka mlango wa 18 mstari wa 40 na 42. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipokaribia alimuuliza. Hapa tunazungumzia acha nianze juu ili tuelewe sana. Bwana asifiwe. Hapa tunazungumzia huyu Bartimayo. Bwana asifiwe. Tunazungumzia Bartimayo ambaye alikuwa kipofu. Na huyu Bartimayo alipokuwa kipofu, kuna wakati akakutana na Yesu Kristo. Sasa hapa ndio tunajifunza kwamba inasema kwamba Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, wakati wale waliokuwa wanafunzi wa Yesu walikuwa wanamzuia ili asimkaribie Yesu. Lakini Yesu naye akaamuru kwamba aletwe. Bwana asifiwe. Na huyu Bartimayo alipokaribia, Yesu alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huko aliko akimtukuza Mungu. Na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Bwana asifiwe. Sasa hapa bado tunazungumzia katika malengo. Huyu Bartimayo alipomkaribia Yesu, lengo lake ilikuwa ni kuona. Ndiposa Yesu alipomuuliza kwamba unataka ufanyiwe nini, alisema kwamba Bwana, mimi nataka kupata kuona. Na Yesu akamwambia kwamba imani yako imekuponya, sasa wewe ukapate kupona na kuona. Na hapo na hapo Bartimayo akafunguka macho na akaanza kuona. Bwana asifiwe. Sasa hapa mpendwa, nataka nijifunze na wewe kitu. Wewe unapojiandaa kwenda mbele za Mwenyezi Mungu ama kuingia katika mfungo wako, kuna malengo lazima uwe nayo. Unataka Mungu akutendee nini? Vile vile katika maandiko Bartimayo alitaka kuona. Wewe utakapoenda mbele za Mwenyezi Mungu, utaambia Mungu kwamba unataka nini? Unataka ndoa nzuri? Unataka maisha mazuri? Unataka uondolewe magonjwa? Ama unataka ufanyie jambo gani? Bwana Yesu asifiwe. Kando na malengo, kuna mambo ambayo huwa yanaendana na mfungo. Mfano, nimesema kwamba ukifunga, mfano kama ulikuwa mgonjwa na ufunge, magonjwa yanaisha. Kama biashara yako ilikuwa na tatizo na ufunge, biashara yako itakuwa sawa. Lolote ambalo uko nalo, huduma huenda inasumbukana, huduma yako ina tatizo. Bwana asifiwe. Mwenyezi Mungu atakutendea. Na huenda tena kufunga unapewa neema, neema ya kufanya jambo. Huenda hauna neema ya huduma, hauna neema ya biashara, hauna neema ya ndoa, hauna neema ya kufanya jambo lolote, ukulima. Unapofunga kuhusu hilo jambo, na Mungu naye atakupa neema ya kulifanya hilo jambo. Bwana asifiwe. Alafu kando na hiyo, kushukuru Mungu. Mungu atakupa neema, na atakapokupa neema kupitia hiyo kufunga, utaona kwamba unapata nafasi ya kushukuru Mwenyezi Mungu, maana amekutendea jambo.
Katika vitu vinavyoambatana na kufunga, jambo la pili ni kujitoa katika mfungo. Mfungo nilianza nikisema ni msalaba. Hivyo hivyo tena mfungo ni karama. Una karama yake. Bwana asifiwe. Mfungo una karama. Ndiposa unapoangalia katika Methali 14 mstari wa 23, Methali 14 mstari wa 23, katika maandiko Methali 14 mstari wa 23 inasema hivi: katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Bwana asifiwe. Hakuna kazi ambayo utaitenda na ikose faida. Bwana asifiwe. Wewe kama ni mkulima, unapofanya bidii katika ukulima utavuna mazao mema. Wewe kama ni mtumishi wa Mungu, unapokuwa na bidii katika huduma na utende sawasawa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu bila kwenda kinyume, kutakuwa na faida tele. Bwana asifiwe. Lakini ufuate tu maneno ya midomo ya upuzi, haitakusaidia, ila itakuwa laana juu yako. Sasa hapo tunatambua kwamba katika kujitoa, hii lengo la pili kwamba kujitoa. Kujitoa, ajitoe ukijua kwamba ile ambayo unajitoa kuhusu lazima kuna faida ndani. Sasa kufunga pia ina faida yake. Bwana asifiwe. Na kuna baadhi na mambo ambayo nimetaka nizungumzie. Mfano, unapoingia katika mfungo, unataka ufunge mfungo wa aina gani? Bwana asifiwe. Unajua mfungo pia kuna utofauti wa mfungo. Unataka kufunga mfungo wa aina gani? Kuna mfungo ambao unaweza funga bila chakula chochote, bila maji. Kuna mfungo ambao unaweza funga unywe maji lakini hauli chakula chochote. Kuna mfungo ambao unaweza funga kwa kutumia chakula ambacho unapokitumia unaona kwamba yani sio kawaida. Mfano, wewe kawaida yako umezoea kula ukali kila mara ukishiba sawa sawa, ama lazima ukule kama ni githeri ama githeri sahani tatu ndiposa ushibe. Bwana asifiwe. Lakini sasa hapa unapunguza kiwango cha kula. Unaweza tumia chakula kiasi sana ambacho ukikula unaona kwamba yenyewe umekula tu lakini haujashiba. Bwana asifiwe. Sasa hapo kuna mfungo mbalimbali. Unaweza kula kiasi na ni masaa fulani. Kama mfano unaweza sema asubuhi huwa nakunywa chai vikombe 3, lakini sababu niko katika mfungo wacha ninywe kikombe kimoja. Masaa ya lunch huwa unakula chakula kama ukali ama mchele ushibe. Unasema lunch time sikuli chochote. Masaa ya jioni huwa unakula ukali ukishiba sana. Unaweza tumia mchele kidogo ama hata chai tu. Bwana asifiwe. Na cha muhimu ni kwamba umejitenga na baadhi ya vitu. Unajua kufunga ni kujitenga na baadhi ya vitu ambavyo huwa unavifanya. Mfano, kuna vyakula ambavyo huwa unavikula kwa kawaida. Kuna safari ambazo unazifanya kwa kawaida. Kuna mambo mbalimbali, kazi mbalimbali ambayo unajitenga nayo. Sasa mfungo unajitenga na baadhi ya vitu. Bwana asifiwe. Sasa hapa cha muhimu tu ujitenge. Alafu kitu cha pili, mfungo huendana na maombi. Wewe unapofunga, unaposema, unapojinyima kula na unasema kwamba unafunga na hauombi, hapo uko katika likizo ya kusimama kula. Yaani huwa unakula sana, lakini sasa umesema ni kama umesema kwamba leo acha nikuwe katika likizo ya kula. Leo sili, niko katika likizo. Lakini sio kufunga. Kufunga lazima kuambatane na maombi. Haleluya, Bwana asifiwe. Unapoendelea, ni vitu gani ambavyo utajitenga navyo katika mfungo? Kuna baadhi ya vitu ambavyo unafaa ujitenge navyo katika mfungo. Jinsi nimesema kwamba katika mfungo lazima kuna vitu unajitenga navyo. Hapa utaangalia Zaburi 133 mstari wa 2. Hapo kwa sababu ya muda sitasoma. Nilianza nikisema uwe na kitabu na kalamu. La tatu, ni muda gani ambao umewekeza katika maombi yako ya mfungo ama ya kufunga? Ni muda gani umewekeza katika maombi yako ya kufunga? Sasa mpendwa unayenifuatilia, nataka nikwambie kwamba mfungo sio tu bora maombi na kusimama kula. Kuna masaa ambayo yafaa uwe umewekeza, umefanya agano na Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu katika mfungo, nianze kusema kwamba unafanya maandalizi. Sasa katika yale maandalizi unaambia Mwenyezi Mungu kwamba nimeandaa mfungo wangu wa masaa 24, masaa 12 ama masaa fulani.
Ya kumlilia Mwenyezi Mungu. Sasa wewe katika mfungo wako huo ni masaa gani ambayo umewekeza, muda gani ambao umewekeza katika huo mfungo wako? Sasa lazima pia uwe na muda ambao umewekeza katika mfungo. Hakuna mfungo ambao utafunga bila kuwekeza muda. Lazima uwekeze muda wako. Mfano, unaweza wekeza masaa 24, unaweza wekeza masaa 12 venye nimesema. Sasa pia linachangia jinsi ya kuomba. Bwana asifiwe. Mfungo lazima uendane na maombi, na sio kuombaomba tu. Kuna namna ya kuomba ili ukapate kujibiwa. Hatua za kuomba, kuna hatua za kuomba. Bwana asifiwe. Na hapo tunajifunza katika Methali 16 mstari wa kwanza. Haleluya. Bwana asifiwe tena. Katika maombi ama jinsi ya kuomba, jambo la kwanza, jiandae kiroho. Jiandae kiroho kabla uanze maombi. Bwana asifiwe. Yaani moyo wako uwe safi, moyo wako uwe sawasawa, ujiandae kwamba unaingia katika maombi. Na hii ni Methali 16 mstari wa kwanza, inasema hivi: maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Bwana asifiwe. Kazi yako mwanadamu unayeenda mbele za Mwenyezi Mungu ni kujiandaa kiroho, moyo wako uwe safi, uwe sawasawa. Sasa unapojiandaa kiroho, sasa unapomaliza kujiandaa kiroho, unapoenda mbele za Mwenyezi Mungu, andiko limenena kwamba bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Unapojiandaa useme yote, uombe Mwenyezi Mungu, basi jawabu la moyo utatoka kwa Mwenyezi Mungu. Jawabu lako litatoka kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Bwana asifiwe. Naposonga la pili, nasema Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati, kitabu kingine ni Mambo ya Nyakati 27 mstari wa 6 kuhusu kujiandaa kiroho. Bwana asifiwe. Mambo ya Nyakati 27 mstari hiyo, natumai utajisomea mwenyewe. Hoja nyingine, maandalizi ya mfungo. Nilianza nikisema mfungo ni msalaba na tena ni karama, una karama yake. Sasa inasema hivi, hoja ya kwanza, jiweke sawa na Mungu. Hapo ni maandalizi ya mfungo. Mfungo, kabla hujaanza mfungo wako, yafaa ujiweke sawa na Mwenyezi Mungu. Utajiweka sawa na Mwenyezi Mungu aje? Fanya toba. Bwana asifiwe. Toba ni nini? Wewe mwanzo sasa jipeane mbele za Mwenyezi Mungu, tubu kila dhambi uliyoifanya na kukiri mbele za Mwenyezi Mungu kwamba Mungu wangu, nilitenda hili jambo pasipo kukusudia, wala nilitenda hili jambo nilikuwa najua ni mbaya, lakini nilitenda wakati sikuwa najua, ama ni yani kutubu kila jambo ambalo nilifanya na kumwambia Mwenyezi Mungu, Baba, naomba ukanisamehe. Bwana asifiwe. Sasa unapofanya hiyo, unaandaa moyo wako, fanya toba, fanya toba, uombe msamaha kwa yale mabaya uliyofanya. Kiri kila jambo mbaya lote unahisi kwamba ulilifanya pasipo lisilomfurahisha Mwenyezi Mungu, na usiache lolote. Kila utambi ulioifanya iweke mbele za Mwenyezi Mungu na utubu kwamba ilikuwa mbaya, na uombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Ukishaomba msamaha, uamini. Unapomaliza kufanya hiyo toba, uombe msamaha mbele za Mwenyezi Mungu, amini kwamba umesamehewa. Maana katika maandiko tunajifunza kwamba Mungu wetu ndiye baba yetu, na unaponyenyekea mbele zake na kufunjika, naye atakusamehe maovu yako. Bwana asifiwe. Tafuta maandiko ambayo utasimamia. Bwana asifiwe. Tafuta maandiko ambayo utasimamia katika mfungo wako. Hakuna mfungo ambao utatanganya kwamba unafunga pasipo na maandiko. Kwa nini? Mungu huwa hajibu maombi. Kuna mwingine, wakati mwingine nikamwambia kwamba katika dunia hii Mwenyezi Mungu huwa hajibu maombi. Akaniuliza kwa nini? Kwani Mungu hujibu nini? Hapana. Mungu hujibu neno lake kupitia kwenye maombi. Sasa wewe katika maombi yako ambayo unafanya ya kufunga ama ya mfungo na hauna neno lolote, Mungu atajibu yale maombi yako kupitia maandiko yake, kupitia neno lipi? Sasa ili maombi yako yajibiwe lazima uwe na maandiko. Tutasoma hapo maandiko ili tuone mambo yako namna gani, ndiposa tuingie katika mambo mengine. Ni Yeremia 1 mstari wa 12. Andiko linanena hivi: Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Nehemia 1 mstari ni wa 12. Na hivi ndivyo maandiko yanasema. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Bwana asifiwe. Hapa Yeremia alikuwa anamwomba Mwenyezi Mungu, na Mungu akamwagiza kwamba sasa nimesikia, umeona vema sasa, sababu umekuja mbele zangu na umeomba yale ambayo unataka nikutendee. Sasa Mungu akamwambia kwamba ninaliangalia neno langu, maana ninaliangalia neno langu ili nitimize. Mungu analiangalia neno lake kupitia maombi ya Yeremia ili alitimize lile neno. Hasa katika maombi ambayo unayafanya, kila maombi naomba uwe na maandiko, sababu Mungu atajibu maombi yako kupitia katika yale maandiko. Mungu hujibu neno lake kupitia hujibu maombi kupitia kwa neno lake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui kama unanipata. Mungu hujibu neno lake kupitia kwenye maombi. Mungu hujibu neno lake kupitia maombi, ila Mungu huwa hajibu maombi. Ingekuwa Mungu huwa anajibu maombi, sisi wengine tungekuwa tumekufa kitambo, sababu kuna wale wanatuombea tufe, kuna wale wanatuombea tuishi maisha mabaya, tuishi maisha ya kutofanikiwa. Lakini sababu Mungu huwa hajibu tu maombi, tuko hai. Na Mungu sasa anataka kuangalia neno lake, sababu waganga wao wanaomba, wezi wanaomba, wachawi wanaomba. Bwana asifiwe. Lakini sasa wewe mtumishi wa Mungu, ili uwe tofauti na hayo maombi yao, lazima ulitumie neno la Mwenyezi Mungu katika maombi yako, na Mungu naye atajibu neno lake kupitia kwenye maombi yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Jambo la nne ama hoja ya nne, katika mambo yanayoendana na mfungo, jiweke katika ratiba. Jiweke katika ratiba. Bwana asifiwe. Katika mfungo wako ujiweke katika ratiba. Na hapa tunaona kwamba Wakorintho wa kwanza mstari wa 14, mlango wa 14 mstari wa 14, tuone inasemaje kuhusu kujiweka katika ratiba.
Azuie kusudi lako kwa wanadamu?
Samahani, pole sana mpendwa. Na nataka kuhusu pale,
Asimame mbele zako?
sababu ya muda sitapitia sana ya maandiko, lakini nimetaka kusema kuhusu ratiba. Ratiba inamaanisha kwamba kujiweka katika ratiba ni kwamba hili jambo nitaliombea asubuhi, sababu tuseme umetenga muda wa masaa 12 ama masaa 24. Unamwambia Mwenyezi Mungu kwamba hili jambo nitaliomba asubuhi, ratiba yako sasa. Hili lingine mchana, hili lingine masaa fulani, hivyo hivyo. Jiweke katika ratiba. Ujue ya kwamba hili jambo ni la masaa fulani, hili ni la fulani. Sasa pambana kwa ratiba, sababu unapojiweka katika ratiba, pambana na hiyo ratiba katika maombi yako. Jinsi ya kuomba, jinsi tulinena hapo. Kabla hujaomba mpendwa, nataka ujue ya kwamba katika kuomba uwe na matarajio. Unapoomba jambo lolote kwa Mwenyezi Mungu, kuwa na matarajio kwamba atakutendea. Bwana asifiwe. Mwenyezi Mungu atakutendea jambo lolote, ujue ya kwamba atakutendea. Kuwa na matarajio kwamba Mwenyezi Mungu atakutendea. Bwana asifiwe. Unapoangalia faida ya tano inasema jinsi ya kuomba, katika hii jinsi ya kuomba, tunaanza hoja ya kwanza inasema kuwa na shukrani baada ya mfungo. Bwana asifiwe. Katika kuomba kwako, unapoamini kwamba yale ambayo umeomba yatajibiwa, kuwa na shukurani. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amekutendea, amekuwa na wewe. Kuwa na hiyo shukurani. Hapa Wakorintho wa kwanza mstari wa 15, mlango wa 15 mstari wa 58. Zaburi 141 kuanzia penyewe. Bwana asifiwe. Naposonga kidogo, kuna mtu anajiuliza kwani huu mfungo nao ni nini? Bwana asifiwe. Sasa hapa mpendwa, katika kufunga yale mambo uyazingatie sana, maana ni mambo ya maana, mambo ya muhimu. Na ninapoangalia hapa ili tunakaribia kumaliza, Na kabla hatujamaliza, yafaa tusiangalie faida tano za kufunga na kuomba. Faida tano za kufunga na kuomba. Na hizi faida tano za kufunga na kuomba, faida ya kwanza ni kuongezeka kiimani. Na kabla hatujasonga katika faida tano hizo za kufunga, mfungo una nguvu gani? Tunapoangalia katika maandiko, Mathayo Mtakatifu mstari wa 17, mlango wa 17 mstari wa 18 hadi 21. Tuone mfungo ni nini na tumeagizwa nini katika mfungo. Bwana asifiwe. Tuone mfungo ni nini, tuone Yesu Kristo alizungumza nini kuhusu mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanzia mstari wa 15 hadi 20 ili tujifunze zaidi. Bwana asifiwe. Nasema hivi, Mathayo Mtakatifu mlango wa 17 mstari wa 15 hadi 21. Bwana, umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kisasi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa yule pepo? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, na utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Haleluya, Bwana asifiwe. Hakutakuwa na neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Bwana asifiwe. Namna hii, angalia venye namna andiko limemaliza. Lakini kwa namna hii haitoki ila kwa kusali na kuomba, kusali na kufunga. Sasa mpendwa, nataka nikwambie hivi. Hapa tunazungumzia Yesu Kristo na wanafunzi wake. Kuna huyu mzee ambaye alikuwa na mtoto wake aliyekuwa akianguka kifafa. Aliwaleta katika wanafunzi wa Yesu, lakini hao wanafunzi hawakuweza kumtoa yule pepo. Lakini aliporejea kwa Yesu mwenyewe, Yesu akamwambia mlete hapa. Na Yesu alipoondoa ile pepo akakemea, huyu mzee akauliza kwamba mbona mara ya kwanza nilimleta huyu kijana wangu kwa wanafunzi wako na hakuweza. Bwana asifiwe. Na tena hao wanafunzi wakaja wakamuulizia Yesu, wakamuuliza kwamba Yesu, mbona wewe umeweza kumtoa yule pepo na sisi tulishindwa? Akamwambia kwamba imani. Mkiwa na imani ndogo hamtaweza, lakini mkiwa na imani kubwa itawezekana. Na akamalizia jambo, alimalizia vizuri, alisema lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Sasa wapendwa, kuna mambo huenda umekuwa ukiomba, umekuwa ukikemea mapepo mbalimbali, lakini haitoki. Sasa hapa Yesu Kristo anasema kwamba namna hiyo haitoki ila kwa kusali na kuomba na kufunga. Sasa kama wewe unasali tu lakini jambo halitendeki, wewe unasali tu lakini hakuna jibu lolote. Sasa nataka nikuhakikishie mpendwa kwamba mtumishi, kwamba katika imani yako ulio nayo ya kuomba ile, ongezea mfungo. Sababu Yesu alimtoa yule pepo, sababu mara nyingi Yesu alikuwa akifanya mfungo wake, mara nyingi Yesu alikuwa akifunga, lakini hao wanafunzi walishindwa. Maana unapofuatilia katika mafundisho mengi unagundua kwamba hawa wanafunzi katika wakati wa kufunga walikuwa wanafanya tu mzaha, hawakuwa wanafanya nini? Hawakuwa wanafunga, hawakuwa wanafanya jinsi inavyostahili. Bwana asifiwe. Sasa nataka nikwambie kwamba huenda kuna jambo umeliomba kwa muda lakini halitendeki, umeliomba kwa mara nyingi lakini hauoni jibu. Sasa nataka nikwambie kwamba halitatoka ila kwa kusali na kufunga. Bwana asifiwe. Basi hapa sasa ni faida tano Faida ya kwanza nisema kuongezeka kiimani. Unapofunga unaongezeka kiimani. Faida ya pili, macho yako ya ndani yanafunguliwa. Unapofunga macho yako ya ndani yanafunguliwa. Hapo utajifunza katika Zaburi 119 mstari wa 18. Faida ya tatu, mwili wako utakuwa umetiishwa. Bwana asifiwe. Mwili wako umekuwa umetiishwa. Hiyo ni Wakolosai 3 mstari wa 5 na Wathesalonike wa kwanza mstari wa 5, mlango wa 5 mstari wa 17 na Marko 11 mstari wa 24 hadi 26. Hivyo ni vitabu ambavyo vinavizungumzia mwili wako kutiishwa. Mwili wako kutiishwa ni nini? Unahamishwa. Bwana asifiwe. Unajua kuna mambo tena nataka nizungumzie hapa. Kuna mtu ameokoka lakini hajahamishwa. Kuhamishwa, kuokoka na kuhamishwa ni mambo mawili tofauti. Bwana asifiwe. Ni mambo mawili tofauti. Kuna yule ameokoka, yaani kuokoka, nataka niseme hivi, kila aliyeokoka, si kila aliyeokoka alihamishwa. Si kila aliyeokoka alihamishwa. Lakini kila aliyehamishwa ameokoka. Bwana asifiwe. Sasa hapa Wakolosai 3 mstari wa 5 nataka tuone inasemaje. Andiko linasema hivi: basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kuhamishwa sasa, kuishwa ama kutiishwa, hizi vitu vinaondolewa kwako. Uasherati unaondolewa kwako, tamaa mbaya inaondolewa kwako. Bwana asifiwe. Sasa hapa nataka ujue kwamba unapofunga vitu kama hivi vinaondolewa kwako. Haleluya. Nikiongelea kuhusu kutiishwa ama kuhamishwa, mfano unapoona mtumishi wa Mungu, mwanafunzi wa Yesu Petero, unapofuatilia maisha ya Petero unatambua kwamba Petero aliyekuwa ameokoka lakini hakuwa amehamishwa. Maana ukiangalia Petero wakati Yesu Kristo alipokaa nao, alipokuwa amekaa nao akaambiwa sasa ni wakati umefika wa vita, asiye na upanga na tafute upanga. Bwana asifiwe. Sasa Petero naye aliposikia hivyo akamwambia Yesu, "E Bwana, tayari mimi ninazo mbili." Yaani wakati Yesu anazungumzia mambo ya kiroho, Petero naye anafikiria mambo ya kimwili. Kwa nini Petero afikiria hivyo? Petero alikuwa mmoja wa wanajeshi la waangamizaji. Mfano kama katika taifa letu kuna Mungiki, kuna Al-Shabaab, kuna wengine wanajiita sijui 17 Brothers, kuna whatever wanaoangamiza watu. Petero alikuwa mmoja wa vikosi hivyo. Sasa Petero alikuwa ameokoka lakini hakuwa amehamishwa. Vitendo vile vya kuangamiza, kupigana kwa upanga havikuwa vimetoka katika mawazo yake. Ndipo hapo unaona kwamba Petero alihamishwa, aliokoka lakini hakuhamishwa.
Ninayopitia Bwana,
Basi nitaenda haraka sababu ya muda. Jambo la nne linaloambatana na kufunga ama faida ya kufunga, kupokea kutoka kwa Mungu. Unapofunga tarajia kupokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hapa vitabu ni vitatu, lakini najifunza moja. Kuna Yeremia 29 mstari wa 13, kuna Mathayo 7 mstari wa 7, kuna Waebrania 4 mstari wa 16, kuna Yohana wa kwanza 1 mstari wa 15, wa 14 na wa 15. Lakini hapa nataka tujifunze kutoka kwa andiko kutoka Mathayo 7 mstari wa 7, mlango wa 7 mstari wa 7 inasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtapata. Bwana asifiwe. Hapa natambua ya kwamba unapoomba tarajia kupokea, sababu Mungu amesema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata. Sasa unapoomba tarajia kupokea. Faida namba 5, utamruhusu Roho Mtakatifu kukutumia. Unapofunga imani yako itakuwa imeongezeka, na hapo Roho Mtakatifu atapata nafasi ya kukutumia. Kwa nini Roho Mtakatifu apate nafasi ya kukutumia? Maana nilianza nikisema kwamba mfungo, kabla hujaanza mfungo lazima ufanye toba, na kufanya toba ni kuondoa ule uchafu, kuondoa vitendo vibaya, kukana na kuomba msamaha Mwenyezi Mungu akusamee.
Sasa tayari ulikuwa umefanya toba. Ukimaliza kufanya toba, ndani yako sasa kuko sawa, hakuna uchafu. Roho wa Mungu sasa anapata nafasi ya kuingia, maana yeye anapenda kukaa mahali patakatifu, mahali palipo sawa. Unapofanya hayo, Roho wa Mungu amepata nafasi ya kukaa na anatulia katika mwili wako. Haleluya, Bwana asifiwe. Sasa hapo ujue kwamba Mwenyezi Mungu atapata, Roho wa Mungu atapata nafasi ya kutumia.
E Bwana, niko hapa.
Hapo ni vitabu vyake ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 11.
Gusa maisha yangu.
Ingine ni Warumi 8:26 hadi 28. Vinazungumzia kumruhusu Roho Mtakatifu kutumia mwili wako. Basi mpendwa, sitaenda sana, ila leo nataka nikwambia kwamba Mwenyezi Mungu akukumbuke na akubariki. Na kufunga, kuna jambo nataka nisilisahau wapendwa. Mfungo huwa unaendana na dhabihu. Unapofanya mfungo wako lazima uwe na dhabihu ambayo inakusimamia katika mfungo wako. Sasa baada ya mfungo, katika kanisa lako natumai kwamba unaye kuhani, kuna mhubiri anayekulisha chakula cha kiroho. Unajua dhabihu inaenda katika mikono ya yule mtumishi anayekulisha chakula cha kiroho. Ila katika mahali popote, katika madhabahu yote, huenda unapotoa chochote, hiyo ni sadaka tu, shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa uzima. Lakini dhabihu na fungu la 10 na kadhalika inaenda kwa yule mtumishi wa Mungu anayekulisha chakula cha kiroho. Hapo ndipo baraka yako ilipo. Hapa sadaka zina uwezo wa kuzungumza mbele za Mwenyezi Mungu. Unapomaliza ufungo wako, chukua sadaka yako ambayo umekuwa ukililia Mwenyezi Mungu, basi ipeleke katika kuhani wako, mwambie kwamba Bwana, niombee kwa ajili ya hili, kupitia hii sadaka niombee kwa hili, na itatendeka. Hiyo ni Matendo ya Mitume 9:39 hadi 42. Yale unayotenda yataambatana nawe. Bwana asifiwe. Mhubiri 11 mstari wa 3. Tenda wema, nenda zako. Bwana asifiwe. Na leo sababu ya muda sitaenda sana, nitarudi wakati mwingine tujifunze kuhusu sadaka, dhabihu, ama kwa ujumla tutasema kwamba kujitoa. Na nitakufunulia kwamba kuna dhabihu aina tatu. Kuna dhabihu ya roho, kuna dhabihu ya mwili, kuna dhabihu ya mali. Na nitakuja tuzungumzie hiyo. Mwenyezi Mungu amlinde na muwe na wakati mwema. Tulipoanza katika maombi, tumalize katika maombi. Tuamini. Baba wetu mtakatifu, ninakushukuru tena kwa mchana masaa haya ambayo umeandaa ili nikazungumze na watu wako. Nakushukuru kwa neno ambalo umelinena kupitia kwangu, nimekuwa tu kama chombo. Ni asante kwa kunitumia Mungu wangu. Wacha yule ambaye ameweza kutazama na kupokea ujumbe huu Bwana, wacha ukamlinde, ukampiganie, ukamtie nguvu kwa kila analolifanya. Na anapoingia katika mfungo wake Bwana, ukamwandae, ukamtakaze, ukamsimamishe katika mambo yako na ukakumbuke mahitaji ambayo atawasilisha kwako. Asante kwa kweli ni msalaba mwema na wewe ndiye kimbilio letu. Hatuna
Runinga ya Kristo ni runinga ya jamii inayokupasha yaliyojiri, kukuinua kiimani na kukutia moyo maisha.